Nazidi kutazama taarifa za KTN leo, tuelekee Nyakach. Wakazi wa kijiji cha Sangorota West Nyakach, kaunti ya Kisumu wanakabiliwa tena na mafuriko baada ya mto Muriu kufurika kufuatia mvua kubwa. Zaidi ya familia 750 zimehama na barabara muhimu zimekatika. Wakazi wanasema tatizo hili limekuwepo kwa miongo kadhaa na sasa wanataka suluhisho la kudumu. Bramwell Bwire ana taarifa zaidi.
Barabara iliyowahi kuwa na shughuli katika kijiji cha Nyadina sasa imefunikwa na maji ya mafuriko. Barabara hii iliyotumiwa kila siku kufika sokoni, shuleni na vituo vya afya sasa imezama chini ya maji ya mto Miriu. Sasa mtumbwi mdogo wa mbao ndio unawavusha wakazi katika sehemu iliyofurika, ukiwa njia ya pekee ya usafiri. Familia nyingi zimekimbia makazi yao na kuhamia kambi za muda katika maeneo ya juu.
Tuko na njaa, mimea imeenda yote, hakuna kitu ya kushikilia baada ya kutoka hapa. Baada ya kutoka hapa hakuna kitu ya kushikilia.
Mashamba yenye tulilima hapa hakuna kitu, manyumba pia zimeanguka mingi sana.
Hatujaona mtu yoyote ya serikali au watu wakubwa wa siasa, hatujaona hapa.
Wakazi wanasema mafuriko haya yamekuwa yakijirudia tangu mwaka 1962 yakiharibu nyumba na mazao kila mwaka. Maafisa wa utawala wanasema makumi ya familia sasa wanaishi katika kambi tatu baada ya kuhama.
We have three evacuation centers. One is Nyadina PAG Kam Sayun, which is just near here. We have a total of 250 displaced people. Then we have people at Obange, we have 200. Then we have people at Nyakoda who are 250.
Some time back, we could hear a place called Budalangi. It was affected seriously. And these days, we don't hear any problem in Budalangi. So we appeal to the government to come and do the same thing.
Kwa kawaida hii ni barabara inayotumika na wakazi wa Nyadina kutoka sehemu moja hadi nyingine. Sasa imefurika na wanasema kwamba iwapo hakutapatikana na suluhu la kudumu, basi wakazi wa eneo hili watalazimika kuhama kila mara tu kunaponyesha. Bramwell Bwire, KTN, Nyadina, Kisumu.